Sasa kila mmoja anatamani kuweza kufahamu yule ambaye aliwatuma vipi na yeye hatua gani ambazo zinachukuliwa, ikiwa hii leo wakina Nyundo wameweza kufungwa maisha jela baada ya mahakama kuweza kutoa hukumu yao kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea, licha ya kwamba kumeonekana kwamba watu wengi wanahitaji kuweza kufahamu yule ambaye ameweza kuwatuma inakuwaje, lakini pia hatua zipi ambazo anachukuliwa yule afande ambaye inasadikika ni Fatuma Kigondo ambaye alihusika kwa namna moja ama nyingine kufanya unyama wa design hii kwa kuwatuma wale ambao ni wahusika wanaojiita wakina Nyundo. Hatua gani ambazo zitachukuliwa? Hii kila mmoja ameonyesha kwamba ana nia kuweza kuhakikisha haya matukio ya mfumo huu pia yanafikia tamati, lakini pia yanafika ukomo. Je, tuone ni nini mahakama ambayo itafanya jukumu la kuweza kuhakikisha hawa kina Nyundo wameshafungwa sasa. Je, yule ambaye amewatuma nini ambacho kitaweza kujili, licha ya kwamba wameonekana kwamba wanasheria wanaendelea kupigia kelele kuhusiana na yale matukio ambayo yamekuwa yakiendelea. Sasa kupitia kwenye ukurasa mtandao wa kijamii wa Askofu Mwamakula, yeye ameweza kuandika kupitia ukurasa yule kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X, hapo zamani kunafahamika kama Twitter. Ameandika haya yafuatayo, nanukuu hapa kile ambacho amekiandika askofu. Amesema hawa wamehukumiwa, tunataka pia kuona haki inatendeka kwa yule aliyewatuma ambaye walikuwa wakimpambania. Huwezi kuwahukumu askari kwa uhalifu wa kivita ukamwacha mkuu ambaye aliwaamrisha kutesa mateka. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho ameweza kukizungumza Askofu Mwamakula baada ya kuona hiki ambacho kimekuwa kikiendelea, hususan kwa hawa ambao wameweza kuhukumiwa kwa siku ya leo, wakina Nyundo na wenzake, mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na haja kubwa ya kuweza kujua, je, hawa ambao wameweza kufanya tukio kama hilo imekuwaje ama itakuwaje yule ambaye ameweza kuwatuma. Tuone ni kwa namna gani pia haya matukio yataweza kufika, na tuone comment za wadau mbalimbali wakielezea kuhusiana na hiki ambacho kimetokea. Mtu wa kwanza anasema kwamba evidence kuwa aliwatuma ndio shida, labda kama ipo, kama hawakumtaja na kutoa evidence itakuwa ni ngumu sana. Lakini Askofu Mwamakula akamjibu anasema huwezi kumtaja kama hakukuwa na maswali ya dodoso yaliyotakiwa atajwe, na pia ingetegemea haki ya mshtakiwa ilikaje. Video inaonyesha kuwa kuna mtu alikuwa wakimpambania. Lakini mwingine akamjibu tena hapo akamwambia kwamba uko sahihi sana askofu kuhusiana na hiki ambacho nakiandika. Mtu mwingine anasema anaandika Injinia Matara, mfungwa wa zamani mwenye namba 430 mkwaju 2023 katika gereza kuu la Karanga. Hii sio good news never. Kifungo cha maisha, life sentence haitawafundisha kitu hawa vijana. Kwa nini nasema hivi? Swali hiyo life sentence hawafanyi adhabu nje ya ngome ambazo ndio ngumu kumrekebisha mhalifu. Wao ni watu wa ndani tu, kula na kulala. Wanahukumiwa adhabu chini ya kifungo cha maisha, mfano niliyowapata kupokea adhabu kali za nje ya ngome. Jambo la pili akasema kwamba hawalali vilago vibovu. Wao magodoro na blanketi ni nzuri na hawalali mabweni, yani selo zilizochakaa. Wao ni second high class baada ya commended. Jambo la tatu akasema kwamba kulingana na sheria zetu hawa wakikaa miaka 20 wanaachiwa, like hawakufungwa lolote vile, sawa wanakuwa wamepoteza, lakini hiyo form inayowapewa victim haitamsaidia kitu. Nikwambie, na wakitoka huyo victim atakuwa na miaka 40 old, na hiyo hilo kwake haitakuwa limesahaulika. Mind you, huku uraiani ukiwa public servant ukafanya kosa unachukuliwa na kuzomewa, ila ukiingia jela wewe ni top boss. Siku si chache atapewa mkanda na ataheshimiwa, maana kule hakuna anayedili na walichofanya uraiani. Huyu anaenda kustarehe. Isitoshe ana rufaa huyu, akienda court of appeal tutamuona uraiani. Amesema ground za kushinda ni nyingi kwa sababu ya ubovu wa sheria zetu. Kwa hiyo hichi ndicho ambacho mmoja kati ya watu walikuwa wamekiandika kuhusiana na kina Nyundo. Mwingine anasema kwamba safi sana Askofu Mpenda Haki, tunazungumziaje kuhusu P Diddy? Unadhani hiyo ni ajenda ndani yake au ni tabia yake, anastahili adhabu tu? Mwingine anasema kwamba kuwa na subira baba askofu, one day haya yatatoweka. Mwingine anasema ewa Marisa na tunataka soka na wenzake waachiwe.
Mwingine anasema kwamba serikali ilikomesha vitendo hivi kiujumla, inabidi itengeneze kitengo maalum cha kupokea kesi za wapenzi wanaoingilia wenza wao nyuma. Vitendo vya kulawiti sio sawa hata kama mmewaona. Kuingilia kinyume na maumbile wanawake au mwanaume ni laana. Mwingine anasema wamehukumiwa kweli au wana hama venue. Kwa hiyo maoni yamezidi kuwa mengi sana, kila mmoja akionyesha kwamba kumekuwa na haja kubwa pia ya kuona ni kwa namna gani haya matukio yamekuwa yakiendelea, licha ya kwamba kumeonyesha kwamba watu wengi wamekuwa wakionyesha kwamba kumekuwa na mashaka kuhusiana na kile ambacho kinaendelea mara baada ya kuonekana kwamba wakina Nyundo na wenzake wamehukumiwa kifungo jela kwa sababu wamekuwa wakionyesha kwamba kumekuwa na haya matukio ambayo yamekuwa yakiendelea. Lakini nikiendelea kusomea ujumbe fupi, mtu mwingine anasema hawa wametumwa, aliyetuma miaka mingapi? Mwingine anasema bado bosi wao naye tunamsubiri hukumu yake. Mwingine anasema tambo limekuponza Nyundo, matumizi mabaya tambo, acha sisi tulio uraiani tutumie matambo yetu vizuri. Mwingine anasema bado aliowatuma sasa, maana hatusikii kuongelewa na yeye. Mwingine anasema ingekuwa sauti ya raia sasa. Mwingine anasema kila hatua dua. Mwingine anasema siku hizi wafungwa hawavarishwi pingu. Mwingine anasema mbuzi wa Bwana heli, shamba la Bwana heli. Mwingine anasema aliyowatuma yupo wapi? Mwingine anasema aliyowatuma wamehukumiwa, ila aliyewatuma hata mahakamani hawajafika mpaka hii leo. Mwingine anasema mume wao wanamuziki wa Bongo Flava na marehemu ni huko Marekani. Mwingine anasema angepelekwa kwanza kuangalia movie kwa P Diddy ndio watumie adhabu hiyo. Mwingine anasema kwamba Mungu ni mkubwa aisee, walistahili vijana, mna kitu kikubwa cha kujifunza hapa. Mwingine anasema kwamba siku mbili tu wanatoka kwa rufaa hiyo, hayo mazingira tu. Mwingine anasema aisee, tunaona pati tu kwa baadaye. Mwingine anasema kama unasema afande naye amehukumiwa gonga hapa mkono. Kwa hiyo maoni yamezidi kuwa mengi, kila mmoja akionyesha kwamba ameumizwa sana kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea kwa yule afande ambaye alikuwa amewatuma, licha ya kwamba kumekuwa na ukimya ambao umekuwa ukiendelea hapa katikati na kuonyesha kwamba asilimia kubwa ya idadi ya walio wengi wameshindwa kuelewa kwamba je, yule ambaye aliwatuma vipi na yeye, ama kuna nini ambacho kimekuwa kikiendelea mara baada ya kuonekana kwamba watu wanahitaji kuweza kujua yule ambaye aliyewatuma inakaaje, ama yeye ndo biashara yake inakuwa imekata hivyo hivyo mara baada ya hukumu kuweza kutolewa kwa kina Nyundo. Kwa hiyo maneno yamezidi kuwa mengi sana huko mitandaoni wakihitaji kuweza kujua yule ambaye ameweza kuwatuma ni vipi na anaishia wapi. Mimi nikwambie tu naitwa Ezekia Mtewele kutokea Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante, nikutakia wakati mwema, majukumu mema. Bye bye.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.